Wewe hao wachawi na waganga wanakutesa, Mungu ataanza kuondoa mbele yako ili ukapata kupenya salama katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Dada ametuambia wakati alikuwa akienda nyumbani kujenga mpaka mahali pale badala kujenga pale kuzika mtu, shetani ashindwe.
Ndio. Yes. Ashinde milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikiomba siku ya leo Mungu atakuwa akimtangulia.
Yes. Ndio.
Haleluya. Akienda mahali pale kwenda kufanikiwa, hakuna kuzikana tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo roho ya kifo ifike mwisho kuanzia siku ya leo, na uzima Bwana ukapate kuingia, na amani ikapate kuingia, baraka za Bwana zipate kuingia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amina.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Wakati Yesu anapochukua usukani katika maisha ya mwanadamu, haleluya, hiyo roho ilikuwa inamkandamiza, inaondoka.
Ndio. Amen. Yes.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana kifungu cha 6 mstari wa 53. Haleluya.
Amen.
Aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, anayekula mimi hatakufa bali atakuwa na uzima milele.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakamuuliza, tunawezaje kukula wewe mwili wako mahali pale na mwanadamu?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yesu alikuwa anamaanisha atakayempokea ndani ya maisha yake, atakayempokea katika maisha yake, katika roho yake, katika nyumba lake, hakutakuwa na kifo, kutakuwa na uzima wa milele, kutakuwa na baraka za milele, kutakuwa na kufanikiwa, kutakuwa na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Maanake wakati kifo inaingia, kunakuanga mahali pale na jangwa, kunakuwa na kiangazi, kunakuwa na ukame, kunakuwa na stagnation.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Yesu anaingia, hiyo roho inaondoka na uzima unaingia.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati uzima unaingia, kunakuwa na kuendelea, kunakuwa na kunawiri, kunakuwa na kuinua.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na useme na Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Walikuwa na kufa maanake walikuwa wamekosa Yesu, lakini wakati Yesu aliingia, roho ya kifo ikaondoka na uzima ukatawala.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu anaingia, kifo wange inaondoka na uzima mahali pale unatawala kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Nikiomba siku ya leo Yesu apate nafasi katika nyumba lako, katika maishani mwako, hiyo roho ya maskini inaenda kuondoka na Yesu apate kutawala mahali pale.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Yesu anatawala, anaenda kuachilia utajiri, anaachilia baraka, anaachilia uzima, anaachilia amani, anaachilia furaha, anaachilia kuendelea kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mwanzo walitanguliwa sanduku la agano, lakini siku ya leo ni Yesu Kristo anahitaji moyo wako, anahitaji nyumba lako, anahitaji maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akianza kutembea na wewe, mambo inabadilika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Anaokula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Ah, my Father, my God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapopokea Yesu anakaa ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao unakaa ndani yake, naye Baba anakuja anakaa pamoja naye, wakawa anakuwa ndani yako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Unakuwa na Mungu mwenyewe, unakuwa na Mwana ndani yako, unakuwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa maisha yanainuka, maisha yanaanza kuendelea.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Yoshua akawaambia wale wana Israeli, sanduku la agano hapo na kutangulia, mkapata kuifuata nyuma katika taratibu zake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na wakati wale makuhani walipokaribia katika Yordani, mbingu ikasema mahali pale, ikakanyaga mto wa Yordani.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya! Yaani maji ikasimama na njia mahali pale ikapatikana.
Ndio. Amen.
Maanake sanduku la agano ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Yes.
Siku ya leo Yesu mwenyewe amekuja in reality.
Amen. Amen.
Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu cha 6 na mstari wa 17 na 18. Haleluya.
Amen.
Anasema atakaposhuka atakaa ndani yetu.
Yes.
Haleluya. Na ataanza kutembea katikati yetu.
Amen. Ndio.
Tutakuwa watoto wake wa kike na wa kiume. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Hakutakuwa na machozi na kulia tena.
Ndio.
Maanake mambo ya kwanza atakuwa ameondoka, atakuwa ameachilia mambo mapya ndani ya maisha yetu na ndani ya miili yetu.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yesu akiingia siku ya leo, Yesu akiingia kwa hiyo nyumba siku ya leo, hiyo mahangaiko itaondoka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Yordani ilikuwa ni mto wa mahangaiko.
Yes.
Ulikuwa unazoea mahali pale kwa Israeli zingie Kanaani.
Ndio.
Lakini wakati Jehova alipopenya mahali pale, njia ikapatikana.
Yes. Ndio.
Hayo mahangaiko ikaondoka, milima ikaondoka, jangwa ikaondoka, umaskini ukaondoka, laana zikaondoka, vita zikaisha, na wana wa Israeli wakaingia wakiwa salama, wakimtukuza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Nataka tuombe siku ya leo.
Ndio.
Bwana akutangulie maishani mwako.
Yes.
Wakati Bwana anakutangulia, maisha yako yataenda kuponywa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Sema na Yesu asikia na atende.
Bwana Yesu asikie na atende
Sasa nasema atakaa ndani yetu na atembee katikati yetu.
katikati yetu.
Ama nisemaje?
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Asema Bwana,
Msiguze kitu kilicho kichafu,
msiguze kitu kilicho najisi, nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye anasema atawakaribisha, atawakaribisha kwake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Atawafanya kuwa watumwa, bali atawafanya kuwa wana katika ufalme wake.
Yes. Ndio. Yes.
Nilikwambia mwana ako na urithi katika nyumba la baba yake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Sasa kisha kufanya kuwa mwana, unaanza kurithi katika baraka zake, unaanza kurithi katika utajiri na katika mali za baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa waliporithi katika ufalme wa baba yao, kifo ikawaondokea, mahangaiko ikaondoka.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa siku leo mahali pale wanatabasamu, wanasema Yesu ni Bwana, wanasema hii madhabahu iko na Jehova, hii madhabahu inatenda miujiza.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Hivyo wanavyokiri katika madhabahu, ukapata kupokea ushuhuda, ukapata kwa jambo la kunena, kusema hakika hii madhabahu nilipoingia mahali hapa nimeona Mungu wa kweli, maanake alikuokoa, maanake alikuponya, maanake alikutendea, alikupea kazi.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ile kazi ikapata kudumu mpaka siku ya leo.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Awachana nimesema alikuwa amefika mwisho, kazi imeisha, akadhani mahali pale ameretire.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani naye baba akaenda.
Yes.
Kwa hivyo ilikuwa jambo la kawaida.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maybe hata angekuwa ameshakufa.
Ndio.
Lakini alipoingia hapa na mmoja alimuonyesha akabaki kule nje.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatina akakuja, akasikia ameshafika na akasikia neno na akalipata ile neno mpaka leo nikamsaidia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nilikwambia asubuhi, wakati Yesu atakusaidia, mtumikie Bwana naye atakubariki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Chakula chako atabariki, maji atabariki, kazi ya nyumba atabarikiwa, huduma atabarikiwa, nyumba atabarikiwa, chochote uko nacho Bwana atakibariki wakati utamtumikia kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na tena. Na useme amen. Kwa hiyo nikiomba siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa. Nikiomba siku ya leo, naomba huyu Mungu akutangulie katika maisha yako. Sasa utaenda peke yako, utaanza kutembea na Mungu. Haleluya. Na ukitembea na Mungu mambo itakuwa inabadilika. Hali itabadilika, anga itabadilika, sauti itabadilika. Haleluya. Hautasikia sauti za kigeni zinazokufanya ukae na uoga, ukae na hofu, ukae na wasiwasi. Hiyo sauti itaanza kuondoka na upokee sauti iko na ujasiri inayokuambia songa na mbele, kuna baraka ziko mbele yako. Na useme na Yesu asikie na atende. Na useme amen. Mungu amewambia nitawapandisha. Hapo mmemshia hapo na magonjwa. Mungu atakuinua. Kwa hiyo maskini anakuinua. Kwa hiyo laana anakuinua. Kwa hiyo magonjwa atakuinua ili akupandishe mahali kuna baraka zako. Na useme na Yesu asikie na atawale. Na useme amen. Maanake aliambia nikimalizia katika Luka 1:46 akawa na hali ya kuzungumza Maria ambaye ni mama ya Yesu. She was an ordinary girl, msichana wa kawaida tu, lakini alikuwa amesha surrender kumtumikia Bwana. Wasichana siku hizi na shida na wao, maanake they love anasa, wanapenda shughuli, hawana wakati wa kuja kutumika kwa nyumba kanisa la Bwana. Wanasema kanisa ni ya wamama, kanisa ni ya wazee, kwaya ni ya wamama. Haleluya.
Amen.
Uongozi ni wa wamama, lakini wakati wa kuandamana wanasema haki yao, wanataka kuwa kule mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyo alikuwa ni msichana tu mdogo, alikuwa anaitwa Maria.
Yes. Ndio.
Verse 46.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana,
Mariamu akasema, moyo wangu unamwadhimisha Bwana na roho yangu inafurahia Bwana Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa Jehova ametazama unyonge wa yule msichana.
roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote vyaniita barikiwa,
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi wote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake zinadumu sana vizazi kwa wale wanaomcha.
kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewafanya walio na kiburi katika mawazo yao, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza.
Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewafanya walio na kiburi mioyoni mwao, amewaangusha wakuu viti vyao vya enzi, na wanyonge Amewakweza ama amewainua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maria alikuwa ni msichana mdogo, lakini Bwana akamuinua.
Ndio.
Yesu akuinua siku ya leo. Na akupandishe mahali kuna baraka zako.
Amen. Amen.
Akupandishe mahali kuna uzima wako.
Amen.
Yesu akupandishe mahali kuna utajiri wako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Waliokuwa na kiburi, waliokuwa wamekuonea, waliokuwa wamekudharau, Yesu akapata kuwashusha chini, chini ya miguu yake, wakapata kuwa mavumbi, ili ukapata kutawala ukiwa na amani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ukapata kutawala ukiwa na amani.
Ndio.
Maanake atakuwa ameshawasusha, atakuwa ameshawaangamiza, ataenda kuangusha chini wenye kiburi mioyoni mwao, wenye wanakutesa, wenye wanakuonea, wenye wanakudhihaki, wacha Bwana apate kuwashusha chini, ili apate kuinua siku ya leo na ukapata kurithi katika baraka zako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Nilikwambia siku ya leo nataka nikuombee umiliki katika miliki zako, ama katika baraka zako.
Amen. Amen.
Kwa katika mlima Sayuni wokovu ambao unapatikana.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akishapatikana mahali pale, anawapa uwezo wa kumiliki katika baraka zao, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So nitafika mahali pale kwa ajili ya neno siku ya leo, na nikuombee neema na kibali, nikuombee faraja ya Bwana, ili Bwana akufariji, maanake ulikuwa na kilio, akupanguza machozi na akupee furaha na akupee amani na akupee ushindi na akupee kuendelea na akupee kunawiri katika maishani mwako.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Ili ukapate kuwa na ushuhuda na kusema umemwona Jehova.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sister, unaitwa nani?
Ele.
Ele. Umesikia awasile vile ameongea. Alikuja kitu kama wewe vile umekuwa. Na akatii tu akaendelea. Na siku ya leo ako na sababu ya kumtukuza na kumshukuru Bwana kama Maria.
Amen.
Kifua iko na shida gani?
Kifua yangu inaumanga saa zingine.
Inaumanga saa zingine. Ilikuanzia lini?
Zidi kuniuma kabisa. Ile Sunday yenye nilikuja hapa ilikuwa inaniuma sana. Sikukuwa na amani. Nikifikiria hiyo jambo nasikia kifua inaniuma, tumbo inaniuma kila mahali. Lakini vile nilitoka hapa nilipata nafuu kidogo. Na hiyo jambo ni kama inataka kukoma lakini bado kidogo.
Leo imeisha.
Amen.
Semeni imeisha.
Imeisha.
Sema imeisha.
Imeisha.
Sema ifike mwisho.
Ifike mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akuregeshee afya, akuregeshee uzima.
Amen. Yesu asikie na atende.
Yesu asikie na tena.
Watoto wako wako wapi?
Watoto wako wako nyumbani.
Wako nyumbani ushago. Naona kaa Nairobi na nani?
Mi nakaa tu kwa kazi.
Unakaa unafanya kazi na mzee.
Mzee ako nyumbani.
Ulimwacha nyumbani. Fanya kazi mzee.
Tuliongea na yeye, nilikuja kutafutia watoto. Watoto wako shule. Sasa tulikuwa tunasaidiana tu.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye anafanya kazi ya mkono kwa shule ingine huko nyumbani.
Huko nyumbani. Oh, sasa unataka namna gani siku ya leo Mungu akutendee nini?
Ati
Unataka Mungu akutendee nini?
nataka Mungu arejeshe ndoa yangu. Tangu nitoke huko nikuje huko nikakaa kidogo.
Akaoa.
Ni kama vile tulikuwa nyumbani hatukukuwa na amani sana. Hata saa ile tulikuwa natoka hatukukuwa na amani sana. Ni kama alikuwa na msichana mwingine kando na sikukuwa najua.
Na wasichana.
Sasa alikuwa mkali kabisa. Hakuna kitu yenye unaweza ongea na yeye, mwezi fanya kitu yoyote.
Sema wewe wasichana.
Na watoto pia wako shule.
Wewe sema wewe wasichana. Siseme wasichana wewe.
Wasichana Achana tabia mbaya.
Acha tabia mbaya. Tumikia Mungu na atakubariki.
Tumikia Mungu na atakubariki.
Sasa Mungu anatenda.
Sasa vile nilikuja huku nikakaa sasa nafanya namtumia pesa, tunasaidia tu watoto. Vile nilikuja tukaanza kuongea vizuri, tukaelewana, sasa fanya tu tunasaidiana. Sasa juzi juzi ameanza ni kama anataka kuoa huyo msichana. Sasa anakaa na huyo msichana, anapeleka upeleka huyo msichana kwa nyumba yangu. Na sisi tumeokoka. Hata huyo mzee aliokoka mpaka tulifanya harusi.
Ni mzee ameokoka.
Sasa hiyo kitu inaniuma kabisa, imenifanya nikuwe na uchungu sana moyoni.
Mzee ameokoka. Mzee ameokoka.
Aliokoka. Kama ameregea tu lakini aliokoka.
Semeni mwanzo mkumbuke mume wake. Bwana Yesu.
Hamisi. Hamisi ni shemeji yangu.
Unajua kuna kwetu shemeji akiwa mtu.
Sasa upande wa mama, upande wa mzee,
Upande wa mzee ni mtu wa kijiji tu.
mtu wa kijiji tu. Unataka kumwambia nini? Unataka kumwambia nini?
Kitu nataka kumwambia, naweza sema kama ako na uchawi ingine, Mungu anisaidie.
Ati kama kuna uchawi.
Ama kama ako na roho mbaya.
Semeni mwanza mkumbuke Hamisi.
Bwana Yesu amkumbuke Hamisi na akamuokoe kwa jina la Yesu Kristo.
Na akamuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sasa ile kanisa ulikuwa unaenda, ulikuwa unatumika kama nani? What was your service?
My service is worship.
Worship.
Maombolezi hii, yani niseme maombezi na nini.
Yeah, maombolezi. Oh. Si maombolezi.
Nimesahau kidogo vile nataka kuita, lakini ni sawa.
Maombezi.
Yaani nilikuwa intercessor, mimi ni worshiper, naweza fundisha neno.
Unafundisha neno.
Sasa mimi ni mhudumu.
Wewe ni mwanahuduma. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Na hiyo huduma iimarike na inuke.
Amen.
Amen.
Upate kusaidia wengi.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Sasa saa hizi niko na mpango ya kuenda nyumbani, na vita imekuwa kali sana, kwa sababu hata mpaka huyo msichana saa hii amenitafuta, ananitukana kwa simu, anatuma message mbaya mbaya, na mimi sijagombana na yeye, sijaingilia kwake. Mimi nilikuwa naongea tu na bwana yangu, kwa sababu bwana yangu ndio niko na hakika ya kuongea na yeye. Sasa vita ni kali huko nyumbani, na nataka ni face hiyo vita niende.
Sasa tumeambiwa Mungu atatangulia.
Amen.
Na hao Waifi Wafilisti wote atawafanya yule alifanyia taifa ya Ogu na Sino ama Sidon katika kule kwa Waamori.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atawafunja funja wapate Kanaani yako imeachiliwa. Kwa
Amen.
Amen.
jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asikie na atende.
Say amen.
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 Mama ako wapi, mama mzazi?
Mama mzazi ako nyumbani.
Mungu amkumbuke na amsaidie na amtendee mema. Yeye ndiye akona shida ya kuumwa na miguu. Ilimwanzia lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana. Mungu amkumbuke na akamtendee mema. Na akamponye ikapate kumuondokea na apokee afya na uzima.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Yesu asikie na atende.
Amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amen.
Now say amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Mbete.
Nalala tu naamka asubuhi.
Unalala tu. Lakini ukienda kazi ulali.
Nalala tu kujilazimisha.
Eh?
Kujilazimishanga tu.
Unasema aje?
Anajilazimisha tu.
Kwenda kazi. Mungu akukumbuke na Mungu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Na ujipange ufanye ibada ya nyumbani hiyo madhabahu uangushe. Iache kutesa maisha yako. Umenipata? Kuna mahali nafika mtu anajifunga mshipi anasema by the way iwe liwa mpaka nifike pale niangushe hiyo ngome niache uhuru kitawala mahali pale.
Wow.
Wewe ni askari. Lakini sasa unapenda anasa sana kuliko
Mama ya mama.
eh?
Na shosho yangu mama mama.
Susu wa mama yako. Ako nyumbani. Yeye anafanya kazi gani?
Hafanyi kazi.
Hafanyi kazi. Nani akona shida ya masikio?
Shosho yangu baba ya baba mama ya mama
Upande ya mama. Mungu amkumbuke na akamponye na akamtendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Sasa baba ameshafungwa na ulevi kabisa. Na sasa baba Kasioka ndiye mama yake.
ni mama ya mamangu.
Kasioka ni mama ya mama yako.
Ya mama yangu.
Na mama baba yako.
Anaitwa Lupita.
Eh?
Lupita.
Bilita.
Ako na shida ya masikio, asikiangi, anaongea ongea huko kote haikosi watu.
Eh. Mungu akawakumbuke na akawasaidie. Na babako afunguliwe katika roho ya ulevi. Na akapokee damu ya Yesu Kristo inayoleta uzima, inayoleta wokovu na ukombozi. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mzee ako wapi?
Nilimwacha akienda kazi.
Shida ya tumbo ilimwanzia lini?
Anasemanga ako na shida tu inaisha inarudi.
Eh?
Nilimpata akisema ako na shida tu ya tumbo.
Ya tumbo tu. Nataka kumleta hapa hiyo shida ishe.
Anasemanga anaendanga AC.
Anaendanga hesi. Matumbo na muuma. Yaani wacha nimalize hiyo. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Now say amen.
Amen.
Semeni afunguliwe, apokee wokovu na akapokee baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Afunguliwe, apokee wokovu na akapokee baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Now say amen.
Amen.
Simama na miguu yako, nashika sadaka yako.